Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amuibukia vikali mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Hello mwanafamilia, mtazamaji na msikilizaji wa Limo Media. Ni matumaini yangu kuwa hujambo. Nitumie pia nafasi hii kukukumbusha wewe ambaye bado huja subscribe, usubscribe sasa ili habari zetu ziwe zinakufikia kwa wepesi kwenye simu au kompyuta yako. Subscribe sasa kwa kubonyeza maneno mekundu subscribe yaliyopo chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Nadhani kila mmoja wetu anaweza kuwa anafahamu kazi ya rais na vile vile kazi ya mbunge, ambapo kwa wepesi tunaweza sema rais ndiye kiongozi mkuu wa serikali, yani ndiye kiongozi mkuu wa shughuli zote za maendeleo kwenye nchi husika. Na huku mbunge naye ni kiongozi wa jimbo fulani, ambapo yeye huwa bungeni kushiriki na wengine kutunga sheria, kuyasema matatizo jimboni kwake ili apate ufumbuzi na mengineyo. Na hayo yote hufanywa kwa niaba ya wananchi waliomchagua. Tukienda kwenye pointi, ni wazi inajulikana serikali yetu pendwa Tanzania inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ambaye alichaguliwa na kuwa rais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Hivyo serikali inaongozwa na sera za Chama cha Mapinduzi. Kwa upande mwingine, mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi aligombea ubunge yeye akiwa anatumia tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hivyo yeye ni mbunge kupitia Chadema. Viongozi hao wawili ni viongozi kupitia vyama viwili tofauti, na kiukweli vyama hivyo huonekana kushindana sana kiitikadi. Habari kamili sasa ni kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli siku ya Aprili tarehe 25, 2019 aliwasili jijini Mbeya tayari kwa kuanza ziara yake ya siku 8 mkoani humo. Baada ya Mheshimiwa Rais kuwasili katika uwanja wa ndege wa Songwe jijini humo, Rais alipokelewa na watu wengi pamoja na viongozi mbalimbali. Katika mapokezi hayo ya rais alikuwepo pia mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila, wakuu wa wilaya pamoja na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu Sugu. Katika ziara hiyo, rais alipita maeneo mbalimbali na pia alisimama kusalimia wananchi wa Mbeya. Hata hivyo, Rais Magufuli katika moja ya maeneo aliyosimama kusalimia wananchi waliojitokeza barabarani walikuwepo pia viongozi kadhaa wa Mbeya. Mmoja wa viongozi hao alikuwepo pia Sugu ambaye ni mbunge wa hapo hapo Mbeya. Katika tazama tazama, Mheshimiwa Rais Magufuli aliweza kumuona mbunge huyo na kama kawaida Rais JPM alimuita Mheshimiwa Mbilinyi. Na baada ya Sugu kujitokeza, Rais Magufuli alimshukuru kwa mapokezi huku akimtania kuwa anaonekana moyoni ni CCM. Ndugu zangu, maendeleo hayana chama, na kwa kutambua hilo, mbunge wa Mbeya mjini Mheshimiwa Sugu amekuja kunipokea hapa. Hebu njoo hapa wakuone, na unavyopendeza tu unaonekana ni CCM, alisema Rais Magufuli. Maneno haya Rais JPM yamewashtua upande wa upinzani, kwani ukiangalia hapo nyuma kidogo kuna baadhi ya wabunge wamehama vyama vyao vya upinzani na kuhamia upande wa Rais Magufuli, huku akisema wanamuunga mkono rais. Hili la Sugu limewashtua wapinzani baada ya baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi kuposti klipu hiyo Mheshimiwa Rais na mbunge Sugu na kuandika karibu CCM. Wewe unaonekana ni mwana CCM moyoni. Huku pia swala hilo la rais kumshtukiza Sugu na kumwambia maneno yale limekuwa la ghafla, huku wengi wakilichukulia kama mheshimiwa amemwibukia Sugu huko huko jimboni kwake Mbeya na kumpoint kuwa anaonekana moyoni ni CCM. Mtazamaji wangu, ikumbukwe pia kwenye siasa kuna utani, ili hali tu usiwe utani wa kuvunja sheria au kanuni za nchi. Rais Magufuli alienda Mbeya baada ya kutokea nchini Malawi ambako alifanya ziara ya kikazi ya siku 2 iliyoanza Aprili 24 na kumalizika Aprili 25. Mtazamaji wangu, wewe unasemaje juu ya kauli hii ya Sugu kukaribisha CCM? Niachie comment yako hapo chini na mimi nitaisoma. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Naitwa Princess Kiuli 17 wa hapa hapa Limo Media.